Lam Mim Ra, Kaf Ha Ya Ain Sad, Ha Mim Ain Sin Qaf, Nun Sad, ziko tele hizo. Taha wa halumma jarra. Kiufupi wanasema Mwenyezi Mungu ameamua kuleta baadhi ya sura kwa mianzo hii kwa kuonyesha ijazul Qur'an, kwamba hili ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala na hakuna mtu anayeweza kuleta mfano wake. Na kama unaweza, hebu tuambie maana ya alif lam mim, alif lam mim ra. Hebu tueleze maana ya nuni peke yake, kaf ha ya ain sad. Itakuwa unabambanya babanya tu, maana yake anabaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Haya. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Dhikru rahmati rabbika, huu ni utajo wa huruma ya Bwana wako mlezi, abdahu, kumhurumia mja wake Zakaria. Tumeelewana? Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, utajo wa huruma ya Mola wako mlezi kumhurumia mja wake Zakaria. Yani kama anakufungulia kwamba sasa unataka kusoma namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomhurumia mja wake Zakaria. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, Mwenyezi Mungu alimhurumia mja wake Zakaria. Vipi? Lini? Idh, pale nadahu, alipomuomba, rabbahu, Mola wake mlezi, nidaan khafiya, maombi ya siri, maombi au ulingano wa siri. Nao kiufupi Zakaria alivyokuwa, kama tutaiona dua yake huko mbele, ngoja tuisome kabisa. Alimwambiaje? Qala, alisema Zakaria. Zakaria kwanza ni nani? Ni nabii min anbiya ila, na ni katika kizazi cha Suleimani bin Daudi, silsila ni ile ile, ni katika watoto wa Suleiman Zakaria, sawa? Katika vijukuu vya Daudi alayhi salam, sawa. Sasa utume umekwenda ukofika kwake, akawa ana wasiwasi utume utakoma pale, kwa sababu ameishi mpaka amefikia umri kama wa Sheikh Abdallah au zaidi, hana mtoto, na alishaambiwa huko nyuma huko mkewe hazai. Kwa hiyo akawa na wasiwasi. Babu yake Daudi alikuwa mtume, baba yake Suleimani alikuwa mtume, yeye utume utakomea pale, hana kizazi. Sawa sawa, hana kizazi, kama uchungu wa kibinadamu mwingine. Akamwambia, idh qala rabbi inni wahana al'azmu minni, e Bwana wangu mimi nishazeeka, mimi yani nishachakaa, mifupa yangu ishachakaa. Wahana al'azmu minni ai kabirtu, nishakuwa mzee mimi. Washta'ala ar-ra'su shaiba, na kichwa changu kishawaka mvi, kichwa changu kishakuwa cheupe, kishawaka mvi, nishazeeka mimi. Walam akun, na sijawahi kuwa mimi, biduaika, kwa kukuomba wewe, rabbi shaqiyan, e Bwana wangu mlezi ni mwenye kukosa. Sijawahi kukuomba dua ukanirudisha mikono mitupu hata mara moja. Sasa nakuomba tena, na dua hii japokuwa asbabu zote na hicho ninachokitaka hazipo tena, sasa kwa lengo lile lile na kawaida yako ile ile ya kutonirudisha nyuma katika maombi, na kuomba unikubalie dua hii. Nidaan khafia, wanasema ilikuwa ni dua yake ya usiku. Na hapa tuseme kitu, tumeelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku ndo wakati wake hasa wa kuombwa.
Na watu wengi hilo jambo wanalijua, wajanja. Wajanja wanaamka usiku kumuomba Mola. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezea kwamba usiku ndio kila kitu, akasema fa idha istata'ta an takuna min alladhina yad'una Allah fi tilka saa fakun, ikiwa wewe unaweza kuwa miongoni mwa wale wanamuomba Mwenyezi Mungu usiku, jitahidi uwe, wala usipate tabu wewe, amka usiku karibu na alfajiri, ule kipindi kinaitwa sahar. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, Mungu anawasifu wacha Mungu siku ya kiyama watakuwa fi jannatin, katika mabustani, wa uyunin, na katika ma swimming pool, ndo uyun, swimming pool za kweli kweli, sio za kubadilisha maji. Wanafanya nini? Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea yale aliyowatarishia Mola wao na kuwapa. Akhidhina ma atahum rabbuhum. Kwa nini? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu hawa walikuwa kabla ya leo ni wema, wanayakini na imani zao, walikuwa ni watu wa ihsani. Kitu gani kilichowafika hapo? Piga mstari hapo. Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kiduchu, hawakuwa wakilala mpaka wanachanganyikiwa, wanalala mpaka asubuhi, wakiamka wanajisifu, jana katika siku nzolala, hasa jana nimelala, alhamdulillah. Mtu anafurahi kwa kulala. Unalala nini bwana? Unalala nini? Kulala ni kufa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku alladhi qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. We aya hiyo hujui, unalala tena unaambia mtu bwana naenda kulala, waambie watu naenda kulala huko, na unafunga mlango, unawasha na dawa mbu au unakunjua neti au unawasha AC, kisha unalala bukheri, unaenda kufa. Sawa sawa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mungu ndo anaoziua nafsi wakati wa kufa kwake. Wallati lam tamut, lakini fi manamiha, na ndio Mungu anaowaua watu katika usingizi wake. Pale ukifa, ukilala Mungu akuua pale. Fayumsik alladhi qada alaiha almaut, Mungu anazizuia zile nafsi ambazo amezihukumia kifo kwenye usingizi. Kama huyu kalala na afya umumu, basi Mungu tena anaminya, anakandamiza pale pale. Au mnielewi? Ndo swaumu. Mtizameni basi hapo. Kama ushahukumiwa kufa pale, ndo Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakandamiza pale pale. Watu asubuhi, kafa bwana, kaenda kulala kafa. Hakwenda kulala, alikwenda kufa. Wa yursilu al-ukhra, lakini nyingine anazitoa katika umauti, anazirudisha tena mtaani. Ndio kama jana sisi tulilala, tulikufa, Mungu alituua kidogo, lakini akaona bado muda wetu, akazifyatua, tumeibuka tena leo tuko Kariakoo na nazi zetu na machungwa yetu, wajanja kama sisi hakuna. Ndio anakutaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukiamka asubuhi shukuru. Neno la kwanza ulete attitude, ubrace the count, yani uhesabu neema ya Allah, nayo ni kukuamsha tena. Sema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Usiache dua hiyo mzee, mshukuru Mungu. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenihui baada ya kuwa aliniua usiku kucha, tena sangine kaniua vibaya na janaba. Umefanya mambo yako, umechoka, Ndo Mtume anakwambia ukimaliza ile mechi usiku kaoge ndo uje kulala. Mmenielewa? Mtizameni basi. Sawa, Sharifu upo hapo? Ukimaliza at least kaoge, ujiswafi, uje kufa. Tumeelewa na? Kwa hiyo ukiamka asubuhi sema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenihui baada ya kuwa alishaniua, nilikuwa nishakufa, nimeamka tena, nilipokipata msikitini. Haya, unangojea kufa tena usiku. Sasa usiku ndo wakati wa kuwa macho, Ndo kuna dua akatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema tuwezeshe kusimama usiku wa nasu niyam. Kwa hiyo amka umuombe Mwenyezi Mungu usiku kama alivyofanya Nabii Allah Zakaria, tumemwona hapa, idhnada rabbahu nidaan khafiya, ni kwamba alimuomba Mola wake dua ya siri. Haikuwa dua ya siri hivyo, maana yake dua ya siri aliomba usiku. Sawa, akamwambiaje Mwenyezi Mungu? Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, e Mwenyezi Mungu mimi imenyongea mifupa yangu, washta'ala ar-ra'su shayba, na kimewaka kichwa changu mvi, maanake nimezeeka. Walam akum biduai rabbi shaqiya, na haikuwa kwa dua yako mimi kukuomba Mwenyezi Mungu ni mwenye kurudishwa nyuma, siku zote unanipa. Dua yake ni nini? Hii hapa, wa inni khiftul mawaliya, mimi nimeogopea ndugu zangu, min warai, baada yangu, yani baada ya kufa kwangu. Sawa, naogopea ndugu zangu kutoendeleza dini. Almawali kama wanavyosema wafasiri ni ndugu zake upande wa baba, umeelewa? Watoto wa maami zake. Amewatizama namna zao, hawako serious na mambo ya dini, hawakuwa si sasa nimewachelea wale, hii dini inaweza ikafa mikononi mwangu, na nikiwatizama wale namna zao hapana. Wakanat imraati akhira, na mke wangu akishakuwa ni tasa azai. Kwa hiyo nakuomba Mwenyezi Mungu, fahabili min ladunka waliya, nipe mimi kutoka kwako mrithi. Waliyan bimaana alwarith, nipe mimi kutoka kwako mrithi. Anaomba mrithi, hakuomba urithi wa mali, kwa sababu Zakaria hakuwa na mali, yeye alikuwa najjar. Najjari ni lugha ya Kiarabu, Kiswahili ni nani? Ni fundi saramala tu. Alikuwa akitengeza madirisha ya watu, milango ya watu na majahazi ya watu. Hakuwa na pesa maskini. Kwa hiyo anataka mrithi sio wa mali yake, kwa sababu hakuwa na mali, bali anataka mrithi wa dini atakayekuja kusimamia dini, kile kitu anachokiita wasomi wa somo la biashara au somo la utawala, kuna kipengele kinaitwa succession plan. Succession, baada ya mimi nani? Mimi kwa mfano Walidi, nimekaa hapa katika kiti hichi, baada ya mimi kukalia kiti hichi katika kizazi changu nani? Au nikifa mimi ndo jina limekatika? Sawa. Wala hakuwa anamtaka mrithi wa mali zake, kwa sababu tangu hapo hakuwa na mali. Na hata angekuwa na mali, mitume hairithiwi. Mali za mitume haziingii katika mirathi, zinaingia baitul mali, inakuwa ni sadaka. Hata kama mtume kaacha dunia nzima ya mali, haingiwi katika mirathi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nahnu maashara al-anbiyai la nurathu, sisi mitume haturithiwi. Ma taraknahu sadaqa, tutakachokiacha baada ya kufa kwetu ni nini? Ni sadaka. Kwa hiyo mtume hakurithiwa, nyuma yake hakurithiwa, Zakaria hakurithiwa, hata yule Suleimani bin Daudi alikuwa tajiri mkubwa pia hakurithiwa. Sawa. Kwa hiyo mitume hairithiwi, lakini mitume inarithiwa elimu. Ndio ukisikia alulamau warathatul anbiya bil ilmi, wanachuoni ni warithi wa mitume ilman. Kwa hiyo ukimwona mwanachuoni jua huyo mtume huyo. Yameeleweka vizuri? Wala usianze maneno maneno kumpopoa popoa, unajipopoa mwenyewe. Mtume.
Tena wanachuoni wa zama hizi wa Mtume Muhammad, hawa wanachuoni hawa, Mtume anasema ulamau ummati ka anbiyai bani Israil, wanachuoni wa umma wangu mimi, mwanachuoni mmoja ni sawasawa na mtume wa Banu Israil. Kwa hiyo chuma kimekaa hapo, mtume huyo, kwa maneno ya Mtume Muhammad. Shauri yako. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo huyu hapa anaomba mrithi wa dini, mrithi wa nini? Wa ilmu. Ngoja niweke nukta kidogo hapo. Hichi kitu ambacho ndicho kimekosekana kwetu sisi. Tumekaa hapa msikitini wote Waislamu wazuri, ndivyo sivyo? Ndivyo hivi. Ushawaza nani atapita nyendo zako katika Uislamu mzuri wako, katika watoto wako eh? Bahati mbaya hatuna fikra hiyo wala hatuwazi hilo. Kila mmoja katika sisi anataka aache daktari, aache daktari wa familia, aache injinia wa familia, aache mwingine nani, accountant wa familia, aache mwanasiasa wa familia, aache fundi wa familia. Ndio tukiamka asubuhi watoto haya shule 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 shule. Tunawataka madaktari wa familia zetu. Tena tunaulizana katika familia hii wangapi wana degree? Watano. Basi tuongeze hizi, hazitoshi. Katika sisi nani wana master? Hazitoshi. Lakini hatuulizi nani katika sisi tukifa atatuzika. Mswalini basi Mtume Muhammad. Mbona nikifika hapo mnanuna? Mawaidha ndio yalivyo. Mawaidha sasa na spirit. Spirit unajua? Spirit yale maji yale ya kukaushia vidonda yale ni maji mazuri tu. Maji baridi yale. Hasa katika wakati kama huu wa joto kali kama hivi, unaweza kuoga yale kabisa, lakini ule wako una mchubuko. Umeeleka vizuri eh? Utatoka mbio kule chooni. Sasa ndio mawaidha. Mawaidha kama yakugusi baridi, yakikugusa unaona kunaanza kuchubuka chubuka kama mnavyochubuka hapo ninavyosema mimi. Kwa sababu na mimi siku hizi nimekuwa kiongozi, nasema kama kiongozi sasa. Nendeni mkaache watakaozishika familia zenu kwa akida, watakaosimamia koo zenu kuwazika. Ni aibu mtu kafa anaenda kutafutwa mzishi msikitini. Na siku hizi tangu umeanza utaratibu misikiti yote kuwa na mochwari ndo kabisa, hatuoshi wazee wetu, hatuziki wazee wetu. Hapa lazima niseme kidogo, hata kama muda utakwenda. Tumeelewana? Ndio kila atakayekufa wapi, mambo yote tunamaliza maamuri. Kumbe leo ni ujanja, hatuna mtu sisi wa kutuzikia na kutuoshea, ndio tunamaliza maamuri. Wapi mambo yote kichangani. Kwa sababu hatuna mipango ya kuacha watu wa hivyo katika familia zetu. Mipango yetu tuache wafanyabiashara wakubwa, tuache mainjinia, tuache maprofesa, lakini wakushika dini, nendeni leo mkalitizame hilo vizuri. Mimi juzi nimeenda kuzika pahala, mama wa mtu akanambia, shekhe, ingia umzike mamako. Nikamwambia huyu sio mamangu, sio huyu mwanamke. Mwanamke lazima azikwe na maharimu wake, ndivyo shekhe, sivyo? Ndivyo shekhe kaandikisha kichwa. Mkeo usimpe mtu akuzikie, mama usimpe mtu akuzikie, mzike mwenyewe, nenda naye mpaka kule chini, inaweza kufunguka sanda kule. Imeeleweka vizuri eh? Jamani, mnanielewa vizuri? Ndicho hichi anachosema huyu Zakaria hapa, anaambia Mungu, fahabli min ladunka waliya, nipatie mimi kutoka kwako nani? Mrithi atakayefanyaje? Yarithuni, atakayenirithi mimi utume na dini. Wayarithu min ali Yaquba, na atakayerithi katika jamaa wa Yaqub, ukoo wetu. Waj'alhu rabbi radhiya, na mfanye huyo Rabbi ni mwenye kumridhia, umridhie. Anaomba mtoto atakayekuja kushika dini, atakayeendeleza ukoo katika jambo la nini? La dini. Na sisi twendeni tukafanye dua hii.
Katika watoto wako ukatazwi kupata mainjinia, kupata maprofesa, kupata walimu, kupata maraisi, lakini jitahidi umpate mwanachuoni wa familia wao. Tusemeni inshallah. Haya, Mungu akamjibu akamwambia, ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin, hakika sisi tunakupa habari njema. Nubashiruka, tunakupa habari njema, bighulamin, kwamba utapata mtoto wa kiume. Ismuhu Yahya, jina lake Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hatujamjalia jina hilo kabla yake mwenye kuitwa. Yani kabla ya yule Yahya bin Zakaria ilikuwa hakuna mtu huko nyuma anaitwa nani? Yahya. Na Yahya ni neno unaweza kusema ni la Kiarabu, maana yake anahui. Yahya. Walil asma'i atharu, majina yana athari, usiwe na wasiwasi. Atakuja mtoto wa kiume atakayekuja kuhuisha dini kwa jina lake na kwa vitendo vyake. Ismuhu Yahya. Tafuteni majina yanayoendana na watu. Using'ang'anie tu mimi mtoto lazima aitwe Kawambwa kwa sababu yangu alikuwa anaitwa Kawambwa, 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 Pongwa, Shemzigwa, Changwalu. Sawa, majina ya wazee wetu mpaka leo Changwalu. Sawa, lakini si tunaanzisha familia Basi tafuta majina Yahya, Muhyiddin. Umeona Muhyiddin, mtu anaitwa Muhyiddin, mwenye kuhui dini. Zainul Abidina, kipambo cha wenye kuabudu, ndio majina hayo. Mwenyezi Mungu ajalie katika hayo. Uwanja wa majina nao upo. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibadilisha watu majina. We jina lako nani? Siku moja alikuwa amekwenda na baadhi ya maswahaba, ikafika njiani njaa zikawauma, akasema nani katika sisi atatukamulia maziwa? Akatokea mtu mmoja, ana ya Rasulullah, mimi nitasaidia kukamua. Akamuuliza kitu cha kwanza, jina lako nani? Akasema jina langu Muru. Akamwambia ai, unajua Muru? Jina langu Uchungu. Natageuka maziwa haya. Subiri, hebu wewe mwenye jina zuri ukuaje kwanza? Umesikia Changwalu? Aya. Ya Zakaria, inna, hakika sisi nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tunakupa habari njema ya kupata mtoto wa kiume jina lake Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hatujajalia jina hilo kabla yake yeye mwenye kuitwa. Qala, akasema Nabii Allah Zakaria, Rabbi, e Bwana wangu mlezi, anna yakunu li ghulamun, ya mshangao vipi? Kaomba mwenyewe kisha kajibiwa, asa inawezekanaje mimi nipate mtoto? Wakanat imraati aqira, na alishakuwa mke wangu ni tasa. Wakad balaghtu, na mie mwenyewe nishafikia, minal kibari, katika ukubwa, itiyan, uliopita kiasi, uzee uliopita kiasi, nazaaje mimi? Mungu anaonyesha ukubwa wake, anasema qala, akasema kadhalika, hivyo hivyo utapata mtoto. Qala rabbuka, kisha hukumu Mola wako na kusema huwa alayya hayyin, hilo kwangu mimi ni jambo jepesi sana. Wakad khalaqtuka, nakumbuka nilikuumba wewe, min qablu, huko mwanzo kabla, walam taku shay'a, na wala hukuwa chochote. Nimeambiwa mpaka aya ya 9. Inshallah, Allahu wa rasulu alam. Hii ni Qur'ani na Qur'ani ina maneno mengi, lahul maani kalmauji fil bahri. Basi Mwenyezi Mungu ajalie kwa uchache wa hayo atusawazishe makosa yetu, lakini aturidhie, kwa sababu tunachokitaka kikubwa ni kupata radhi zake, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani. Ajalie Qur'ani hii tuliyosoma iwe ni yenye kutuongezea uzito katika mizani zetu za mambo ya kheri, lakini iwe ni sababu ya kutufutia makosa yetu, lakini ni sababu ya kupanda daraja zetu na kuingia katika kundi la watu wema. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa afwan.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Ala.
Haya, utaratibu wetu baada ya kuwasilishiwa darasa na shekhe huwa ni maswali matatu kama alivyoelekezwa na mzee wetu Sheikh Abdallah hapa. Swali moja upande wa kulia, Moja katikati na moja upande wa kushoto, lakini yabaki ndani ya mada aya 9 za Surat Maryam. Mwenye swali upande wa kulia kwa shekhe, kama hajaelewa au ana chochote, basi inshallah mlango uko wazi. Upande wa kulia. Naam.
Assalamu alaikum.
Salamu alaykum.
Swali langu, hii ni surati Maryam, ilikuwa inaelezea kisa cha Maryam, lakini mbele kule naona akatajwa Ibrahim, Musa. Kwa nini wameendelea watu wengine ambao sio Maryam, familia yake?
Sijaelewa swali.
Hiki ni kisa cha Mama Maryam, lakini mbele ya sura hii anataja watu vitabu Ibrahim,
Na mwanzo katajwa Zakaria.
Zakaria. Asante.
Shekhe labda amekuelewa.
Nimelielewa. Swali lingine.
Swali nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni hikma gani Mwenyezi Mungu alikuwa akiifanya kwa kutuma mitume katika ukoo mmoja? Tumeona kule Ibrahimu mpaka Yusufu, huku nako Daud mpaka Zakaria. Na Zakaria naye anaomba tena mwanaye awe mtume. Kwani ilikuwa hakuna watu wengine?
Naam. Swali la tatu upande wa kushoto, shekhe yupo kwa ajili yetu. Hakuna? Naam.
Sogea kidogo. Kwa picha mkiwa karibia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika utangulizi Shehe amesema kuna masahaba walitumwa Habeshi, na kwa napenda tupate faida kama je, tulipata wa masahaba wa Kiafrika, kwa sababu kipindi hicho mtume yupo na alitumwa Afrika, tulipata masahaba wa Kiafrika.
Maswali matatu inshallah shekhe, karibu.
Swali la kwanza anasema hii ni Suratu Maryam, mbona kuna habari za kina Ibrahimu humu tena? Na mimi nikamwambia na kina Zakaria. Kama unanikumbuka kwenye utangulizi wangu kama shekhe huko alivyogusia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anataka kueleza kwenye Qur'ani mambo mbalimbali. Sawa sawa, linachaguliwa jina kuhusiana na sura kutokana na mvuto wa kisa fulani. Haimaanishi kwamba Suratu Maryam mle ndani atajwe Mariamu tu mwanzo mwisho, bali kwa nini katajwa? Kisa chake kina mvuto zaidi ukilingana na visa vingine vya humo. Kama Suratul Baqara, suratu imetajwa kisa kile cha Musa na ng'ombe, lakini kuna habari za kina Jalut mle na Talut, kuna wale Habila na Babila, kuna visa vingi mle ndani. Lakini kisa gani chenye mvuto? Cha ng'ombe, Suratul Baqara. Tumeelewana vizuri? Swali la pili, kuna hikma gani? Mbona mitume wenyewe wote ukoo mmoja tu wakina Kindamba? Kwani hawakuwepo wakina Kawambwa? Jawabu, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mungu mwenyewe anajua wapi atoe auweke utume wake. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, maamuzi ya Mungu tu. Tumeelewana eh? Siku moja niliwahi kumuuliza swali kama hili, jamaa, swali lake zuri hili. Niliwahi kumuuliza babangu, Mungu amrahamu, na wakati huo mimi nina akili kali sharp, nikamtight mzee, inawezekana huku Uislamu hautakiwi huku. Kwa nini? Nikamwambia basi hakuna hata mtume mmoja hapo Kigogo, watume wenyewe wote Palestina, Maka, wapi? Basi hapa Tandale hakuna. Nini maana yake? Mzee alinijua na akili kali, akanitizama akaniambia kwanza kunywa maji kwanza. Nikanywa maji. Akanambia, baba, ukiona nyumba wanaingia sana madaktari, Usiseme nyumba ile ina bahati, jua nyumba hiyo ina wagonjwa wengi. Tumsalie Mtume Muhammad. Mungu amrahamu. Jitihada yake ni hiyo. Inawezekana wale wangekuja mitume huku, wale kule mambo ingekuwa tabu kidogo. Mnalionaje? Walifanani fanani? Allahu a'lamu haithu yajalu risalata. Shekhe anasema katika utangulizi nimezungumzia habari za hijra ya mwanzo ile ya watu kadhaa, sawa sawa, wamekuja mpaka huku Uhabeshi, Afrika huku. Je, tulipata sahaba wa Kiafrika? Ngoja nikapekue pekue. Lakini Sheikh Abdallah yupo hapa, anaweza akanisaidia hili kwamba alitokea fulani kwa kutokana na msafara ule, lakini najua kwamba masahaba walikuwepo wa Kiafrika, wakina Bilal, wakina nani. Je, kwa msafara ule walirudi na sahaba? Ili siwezi kulisema hapo sababu sina uhakika nalo, lakini kwa sababu tunalo bingwa, basi atakuja kutueleza ndio alikuwepo fulani na fulani walivyorudi wale, au hakuwepo, Allahu a'lam.
Kabla ya kumpa Sheikh Abdallah, kuhakikisha kwamba yeye amemaliza dua kabisa,